Shafika bwana. Mimi nimekwambia sio mbali, umeona? Kituo cha bodaboda pale, hapo mbele bajaji kwetu hapa. Kwa hiyo na njia nyingine ipo huku. Kwa mfano hapa tukitoka tunapitia huku. Ili nikuonyeshe njia nyingine kwa sababu kuna kituo cha bodaboda pale mbele kuna kituo cha bajaji na daladala zinanyosha.
Wewe na nilipotoka.
Ah, issue sio ulipotoka. Mimi nimekwambia nakaa karibu na barabara sababu ulikuwa nani? Amefunga tena mlango mchana wote. Poa.
Oh,
Unafungaje mlango mchana huu sister? Poa sister. Sister. Ah, uona akianza kujifungiaga ndani rafiki yangu kama yai, ni muda wote yuko ndani tu. Eh, mimi naishi na sister tu hapa, tumetulia wenyewe, si unajua.
Dada yako
Poa sister.
wazee
naam,
Wazee hawapo. Wazee hawapo, naishi mimi na sister hapa.
nakuja.
Si unajua. Kwani muda wote wajifungia fungia na utakuja kupitwa na madili bure. Ah,
Eh,
nini?
madili gani una? Madili gani wewe?
Alafu mbona unasukuma hivyo vipi?
Unaenda wapi wewe?
Wewe maswali gani wewe msubiri kwanza.
Wow,
Wewe maswali gani kitoto anauliza mimi naenda wapi wakati unaona naenda ndani?
aya, mtu mzima ingia. Mtu mzima ingia. Mm.
Umeanza kunipanda kichwani?
Nimekupanda kichwani umeshuka mpaka miguuni. Sio ngombe Musa. Hata kama hapa ni nyumbani kwetu. Lakini tabia yako siipendi. Hivyo ukitaka kuchukua vijana mke wako kupeleka nyumbani napo ukome. So mimi mwenyewe nina hisia na nina wanaume pia. Sawa? Hivi kwa mfano wewe ndo umekuja mimi hapa nimekuja na shemeji yako. Nagonga, Musa funga mlango. Ningia bwanangu unajisikiaje?
Baby, huyu ni dada yako kweli?
Eh, mimi dada yake. Wewe mwenyewe wa moja. Anazidi ndevu hizi, anakulia ndani. Mm.
Kwa anabadilisha kila siku ana.
Mke sio kubali, yaani mke mnakaa umshauri maisha huyu.
Alafu usikie nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Mimi sio sishauriwi maisha. Sawa, alafu mimi mtoto wa kiume.
Funga. Mhm.
Alafu nakusikiliza naona kama unanichukulia poa.
Mm.
Yaani kukupa tu nafasi ya kusikiliza naona unataka kunipanda kichwani, si ndio?
Mhm.
Wewe sikia.
Anataka kusema
Ngoja nikwambie kitu.
mm.
Sawa?
Alafu kuna eh.
Wewe unajionaje? Mbona sikuelewi?
Kama unaona wewe leo upite hapo. Mhm. Uingie.
Hi?
Mm.
Wewe unamuelewa?
Kwani dada, hapa kwenu mmepanga
Muze bwana wako.
Hapa kwetu.
kwenu.
Eh,
Sasa mbona tukatalia tusiingie ndani?
mwenyewe nashangaa, hebu muulize ana wivu na mimi au vipi?
Hivi wewe si mwanamke wewe.
Mimi sielewi, dunia imebadilika.
Hivi ujisikie mimi yako niko hapo sebuleni uko umeingia na kakangu. Ujisikii vibaya?
Lakini samani kama hapa ni kwenu, ni haki yake yeye kuishi na mwanamke wake.
Alama kuuliza lakini nini? Mm. Mhm. Mm. Kuishi. Hapa unaishi. Hivi unaifanya mpira wa kona unakuja hapo unabuza buza unaondoka. Hivi sasa ni mwanamke unasimama, hem jitambue wewe kwanza. Ukikaa na madevu wako ungana kuhusu maisha. Hii sio geto, ni nyumba.
Alafu ngoja nikwambie kitu.
Mm.
Unajua wewe kuna kitu hujakielewa.
Mhm.
Sawa? Eh?
Mm.
Labda sijawahi kukuambia kwa sababu gani?
Mm.
Mimi sipendi utawala. Sijui umeelewa? Mimi sipendi utawala.
Mm.
Ila ningekuwa napenda utawala. Sawa? Eh?
Mm.
Hii nyumba mali ya mtoto wa kiume. Lazima ulitambue hilo. Sawa? Mimi nakulealea hapa ili utoke hapa uolewe uondoke zako. Hii nyumba ni ya kwangu.
Ya kwako.
Sawa? Kwa hiyo wewe unavyojisahau,
Ya Mungu. Eh.
mimi naongea unanicheka kwa dharau.
Yaani nakuona mtu aje na kuna kama kifolongo.
Wewe unatuchelewesha sasa watu.
Musa pale upite. Ah, hapa wengine. Upiti. Yaani piga ugaragaza. Yaani bora baba yako afuke makaburini pale upite. Nimekuchoka tabia zako. Una tabia mbaya. Wewe ni maloji wewe. Ehe.
Yaani mimi nitoe hapa hela yangu niende lodge.
Eh. Mm.
Yaani chumba ninacho, kitanda ninacho, godoro ninalo, shuka safi, nitoke hapa niende nikachukue mkosi lodge.
Mm. Mhm.
Wewe una akili wewe?
Na matope ndio upite. Pigana kama unaweza.
Mimi nipigane na wewe?
Ndio wengine. Wewe mtu basi pigana na mwanaume mwenzio unamshika wapi?
Mimi nipigane mtoto kike?
Na sasa umetoka huko mapaja kama ndege unakuja unajibisha ndio unaleta mpaka
Baby, alafu acha kumwambia mwanamke wangu hivyo wewe.
Mi mwanaume, mi mwanaume umesema.
huyu mwanamke. Hebu amka basi kwanza. Amka kuna hiyo ndoto. Huyu mwanamume wako mshauri maisha kila siku nini kuja hapa nyumbani ni aibu.
Kasemaje baby?
Huu ni haya wewe.
Sasa aibu ya nini anakuja kwa mpenzi wake?
Kuna mjafunzwa nyinyi mpenzi gani? Kwa mjafunzwa? Kuna wazazi wewe. Hivi jisikii vibaya kila siku kuja nyumbani nyumbani tu. Hii ni nyumba ile sio ghetto.
Umesikia? Hizi kelele za chura zimnyimi tembo kunywa maji, sawa?
Sawa? Aingia tena.
Tunaingia, tuna enjoy, tunaburudika na nakusindikiza.
Mm.
Baadaye tunapitia njia hii hapa, tunashuka zetu hivi, sawa? Yes.
Anakubadilisha njia. Leo tunataka mimi chuo niko wapi mlango ni chuo tembo leo upite.
Yaani kama unaweza nitoe hapo.
Alafu unajua wewe, mimi niko serious unajua.
Mm. Mimi nachekesha? Sichekeshi.
Alafu unajua nitakuja kubadilikia, unajua wewe, unaona kama unanichukulia poa, unajua?
Anyway, sorry, msigombane nyinyi ni ndugu.
Badilika nione. Mm.
Samahani dada, samahani.
Mm.
Basi mi nitaondoka kama unavyotaka kwa sababu nimekuelewa.
Mm.
Nisaidie maji ya kunywa.
Hamna. Amekwisha.
Alafu sikia, usije ukaongea kirahisi hivi tu unaondoka unavyotaka. Hii nyumba ni mimi na huyu ndo tunamiliki, si ndio? Kwa hiyo haiwezekani mtoto wa kiume nitawaliwe na mwanamke kama huyu. Nitawaliwe na huyu.
Mm.
Sawa, tulia basi, mi nahitaji tu maji ninywe niondoke.
Mhm.
Naomba maji dadangu.
Sio uondoke, yani unaingia ndani unakunywa maji, sikia.
Hamna. Hata kwenye kopo hamna.
Alafu acha kujibu hivyo wewe.
Mm.
Wewe unaingia ndani, unapika na unakula na ugali, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Unaenda jikoni unachukua maji mwenyewe.
Upite.
Wewe nipishe.
Musa upite. Ah, upite leo.
Eh, kwani unamtaka kaka yako?
Upite. Katafuta gesi. Wewe koma. Wewe koma wewe. Wewe wenyewe kama utumbo wewe. Shauri yako.
Inawezekana anamtaka kwa sababu sio kawaida, sio kwa siku hizi dunia imebadilika.
Wewe unaongea ujinga gani wewe mpumbavu wewe? Mm.
Kwa sababu jinsi ulivyo wewe unanionea wivu. Sawa eh? Umeona mtoto niko naye mzuri unaanza kunionea wivu. Ushaona bwana? Mimi hii nyumba mimi ndo baba. Mimi ndo
Wewe baba wewe Musa.
sasa Musa nani?
Afu sio Musa, wewe Firauni wewe. Yapo kakaangu kina kutukana.
Unajua wewe unanikosea.
Mm. Akaangu nakwambia ni wewe sio Musa, wewe Firauni.
Humu ndani tunakaa wenyewe, nitakuja kukaba wewe ufe.
Ah, uongo. Ah, umeogopa, unikabi.
Unaona?
Mm.
Mimi naishi.
Yaani kila siku. Nikifungua wewe. Nikifungua wewe nini? Kwani mimi sina hisia, mimi sina wanaume. Mbona na kujukwaje? Wewe kila siku humu ndani tu.
Sina chumba jamani, nyumba yangu, nyumba ya nani?
Chumba gani bwana? Sima ni nyumba yetu kwa sababu mwenyewe kama kwa hiyo unaweza tubadilishane humu ndani. Unaweza niambie?
Hivi unajivunia nini?
Unayaweza nakuuliza? Yaani kama unaweza poa.
Yaani unaweza unamaanisha nini?
Na mimi nyota ofisi zangu nawaleta.
Watu wenzako?
Ehe, kama unavyoleta wewe.
Alafu usiongee hivyo wewe. Nikikuongelea bila action inaonekana unanichekea chekea, unaona kama namna gani wewe? Mimi ndo baba hapa ndani.
Ah, umeogopa.
Alafu nikiongea inatakiwa nisikike. Sawa?
Yaani mimi kweli sikusikilizi kwa hili.
Huyu unajua siku hizi dunia imebadilika mpenzi wangu.
Mhm.
Sawa? Kuna hadithi moja hivi, kuna watu walimlewesha pombe baba yao wakaja wakambaka.
Mm. Yeah.
Sasa naona kuna huyu inaonekana dada yangu anamtaka.
Alafu Musa kuwa na heshima.
Sio kuwa na heshima, wewe ndio huna heshima.
Kuwa na adabu. Wewe kuwa na adabu.
Wewe unamzuiaje mtu na mpenzi wake amekaa?
Kuwa na adabu. Tuheshimiane.
Wewe una heshima?
Wewe hizo ndevu hizo zisikutie jeuri.
Wewe una heshima?
Wewe na wewe.
Alafu usionyeshe kidole.
Aya,
Usionyeshe kidole. Usionyeshe kidole alafu huyo aondoke.
katafuteni gesti huko mkamalizane.
Yes.
Hata haya nkaye swali. Jifunza wewe. Una haya.
Baby, twende toka toka.
Sipo eh?
Toka.
Aya.
Toka.
Dada, mbona unakuwa na roho mbaya hivyo?
Wewe, wewe.
Wewe toka.
Hapo.
Alafu atakuja ku
Musa, acha acha acha.